Kule kuna mchicha maalum kule. Mheshimiwa Bonnah Kaluwa atafuatana na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi.
Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kukushukuru wewe mwenyewe kwa kunipa nafasi na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuwa hapa leo na kuweza kuongelea kuchangia wizara. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kumpongeza waziri pamoja na naibu waziri kwa kazi wanazozifanya, lakini pia kwa kutusaidia sisi katika majimbo yetu ambapo tunapokuwa tuna shida. Lakini Mheshimiwa Spika, umeongelea kwamba tusichangie zahanati na mambo mengine kwa sababu yako TAMISEMI. Tunaomba tuendelee kuchangia kwa sababu tunajua kabisa Wizara ya Afya inasimamia sera. Kwenye jimbo la Segerea kuna watu 500,000 na katika jimbo la Segerea kuna kata moja ambayo ni kata ya Vingunguti ndiyo inayoongoza kwa kata yenye watu wengi Tanzania nzima. Mheshimiwa Spika, kata hii ya Vingunguti haina zahanati wala haina kituo cha afya. Juzi Mheshimiwa Waziri, naibu waziri alisema kwamba wanategemea kuipandisha kituo cha afya hospitali ya Segerea, kata ya Segerea. Segerea ni mbali. Lakini pia akazungumzia zahanati ya Plan International ambayo ni zahanati iko Mnyamani. Mheshimiwa Spika, zahanati hii kwanza imebanwa na nyumba nyingi na hao watu wameomba kuondoka, lakini mpaka sasa hivi hawajapewa fidia ili waweze kuondoka. Na hapa kwenye hii kata ya Mnyamani kwanza kuna mabwawa ambayo ni mabwawa ya maji taka, na ugonjwa wa mlipuko wa magonjwa ukianza, tunaanza na hii kata ambayo tayari ina watu wengi, lakini pia kuna mabwawa ambayo yanasababisha watoto kuanzia 0 mpaka miaka 5 waweze kuugua kwa wingi. Tumeshafanya research kwenye hii zahanati kwa kupita kwenye hii kata ya Mnyamani, tumegundua wagonjwa wengi wanaopelekwa kwenye hiyo Plan International ni watoto wadogo wa kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunaomba pamoja na kwamba tusizungumzie sana swala la zahanati na mambo mengine katika hii wizara, lakini tunaomba waziri dada yangu Ummy pamoja na naibu waziri msimamie sera inayosema kwamba kila kituo, kila mtaa uwe na zahanati, lakini kila kata iwe na kituo cha afya, na ambapo kata jimbo la Segerea lina mitaa 60, lina zahanati 10. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba Watanzania ambao wanaishi jimbo la Segerea wanateseka kiasi gani kwa kukosa huduma za afya. Lakini Mheshimiwa Spika, sambamba na hilo, Mheshimiwa Waziri ameongelea ukatili, udhibiti wa ukatili wa kijinsia.
Swala moja tu la eneo, mmeshatenga eneo pia?
Eneo lipo Mheshimiwa Spika, lakini kila mwaka manispaa ya Ilala inatenga inaweka kwenye program kwamba itajenga, lakini hizo zahanati hazijengwi mpaka sasa hivi, na ndio maana tunaomba waziri akishirikiana na waziri wa TAMISEMI waweze kututatulia hili tatizo, na hela zinaenda kwenye mambo ambayo niliyokuambia, mambo ya zimamoto na mambo mengine ya madeni. Mheshimiwa Spika, naomba niongelee, Mheshimiwa Waziri amesema atashirikiana na wadau mbalimbali ili kuweza kutatua swala la tatizo la ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa Spika, ninaomba waziri aweke mikakati kwa sababu swala la ukatili wa kijinsia limekuwa kubwa. Akisema atashirikiana pengine inaweza isitoshe. Kuna wasichana ambao sisi Mheshimiwa Waziri tulitembelea Segerea, gereza la Segerea, tumekuta wasichana wadogo ambao wana miaka 14, ambao wana miaka 13, ambao walikuwa ni mahouse girl wa watu, wamewaweka ndani, lakini cha kushangaza au cha kusikitisha au cha kuchekesha, wale watoto wamefungwa miaka 2 kwa kosa kwamba amechana dela ya la bosi wake. Kwa hiyo hii tunaita ni ukatili wa kijinsia, na wengine pengine amepoteza shilingi 30,000, anasema alitumwa mboga kapoteza 30,000, bosi wake kaamua kumpeleka Polisi na hatimaye kumpeleka mahakamani, hatimaye yule mtoto mdogo innocent anaenda kufungwa. Sasa Mheshimiwa Spika, tusipolifanyia mkakati hili jambo la ukatili wa kijinsia, hawa watoto wako innocent, wanakwenda kule gerezani, gereza la Segerea, wanakutana na watu wengine ambao ndio wahalifu wa kweli. Kwa hiyo wanapokaa ile miaka miwili, wakitoka kule ndani wanakuwa wameshajifunza kuwa wahalifu. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri, watoto kama hawa tunaomba kwanza, napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru Chama cha Wanasheria Wanawake ambao hili jambo baada ya kuliona waliamua kulifuatilia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, pamoja na kwamba umesema utashirikiana na wadau, lakini pia tunaomba ushirikiane, uweke mikakati ambayo inaweza ikasaidia. Tunajua kabisa kwamba unapochukua mfanyakazi wa ndani, unapoamua kukaa naye anakuwa ni pati ya familia. Kwa hiyo hawezi kutendewa mambo mabaya. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ni jambo la napenda kuzungumzia benki ya wanawake. Naishukuru sana serikali iliamua kuanzisha benki ya wanawake mwaka 2009. Lakini cha kushangaza Mheshimiwa Spika, hii benki ya wanawake haisaidii wanawake walengwa. Inasaidia wanawake ambao tayari wana pesa zao. Kwa sababu hawa wanawake walengwa wako ndani kwenye kata ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, lakini hawawezi kufika huku na hawajui process za kufika katika hiyo benki ya wanawake. Tuna mabibi maendeleo au maofisa maendeleo wako kwenye kata zetu. Wale ofisa maendeleo kazi zao ni kuangalia kata na kuhakikisha kwamba kina mama wanakuwa na maendeleo, lakini wale wamama hawafanyi hizo kazi au afisa maendeleo hawafanyi hizo kazi. Kwa hiyo kuna kina mama ambao wanahitaji wapate tu 50,000 ya mtaji ili aweze kupika vitumbua au kupika chapati, hajui pa kuzipata. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Waziri ili aweze kuangalia hili jambo na kushirikiana na mkurugenzi wa benki ya wanawake, waangalie watawafata vipi kina mama ambao wako mitaani ili waweze kusaidika. Jambo lingine la mwisho, Mheshimiwa Spika, naomba niongelee. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kumteua mwanamke aongoze hii wizara. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, kina mama wanaoenda kujifungua hasa wa vijijini, mtu anaumwa uchungu hivi, mtu ukiwa unaumwa uchungu utabebaje mafuta ya taa au taa uende nayo ili uweze kujifungua? Tunaomba ushirikiane na waziri wa nishati ili hizi zahanati zipate umeme. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, tunaomba hawa kina mama ambao wanaambiwa waende na gloves, waende sijui na pamba. Naomba ukisimama katika majumuisho yako utoe tamko hii iwe mwisho. Mama anaenda kujifungua aende bila kitu chochote. Na kila siku sisi tunasema kina mama jeshi kubwa, ushindi ni lazima. Kwa hiyo lazima tuwakumbuke kina mama wetu ambao wako tumewaacha. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.